Wa Bunge la Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Kilango Malecela ameupongeza mfuko wa hifadhi ya jamii wa LAPF kwa kukubali kuingia ubia na kiwanda cha tangawizi cha Same, ambapo mfuko huo utawekeza fedha kiasi cha shilingi bilioni 1. Mbunge Anne Kilango ameyasema haya alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2017/18 bungeni mjini Dodoma.
Utakapozungumza tangawizi Tanzania, moja kwa moja utaigusa wilaya ya Same, mashariki mwa wilaya ya Same, ambao wao wenyewe katika nchi hii wanalima 60%, takriban 60%. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna 40% iliyobaki. 40% sasa hivi inalimwa na Songea vijijini. Ukienda jimbo la Madaba wanalima tangawizi sana. Ukienda mkoa wa Kigoma wameanza kulima tangawizi sana. Kwa hivyo ukiangalia vizuri Tanzania sasa hivi zao la tangawizi linakwenda vizuri. LAPF imekubali kuingia ubia na kile kiwanda nilichokijenga miaka ile. Leo tunazungumza LAPF inakwenda Same Mashariki, inakwenda Miamba, inakwenda kuingiza zaidi ya bilioni 1 kwenye kile kiwanda. Sasa hapo sasa unazungumzia ile ndoto niliyokuwa naiona kila siku. Nilikuwa natamani tupate kiwanda kama cha Kaduna Nigeria. Kwa sababu gani sasa mimi nimepata furaha? LAPF inadhania imefanya kitu kidogo. Hapana, Mheshimiwa Naibu Spika, imefanya mambo matatu makubwa sana. La kwanza, LPF kwa kuingia ubia na kiwanda kile cha Same Mashariki cha tangawizi cha Miamba, inapanua kilimo cha tangawizi Tanzania, kwa sababu wakulima wa tangawizi wa nchi nzima watakuwa na uhakika wa kupata soko. Kiwanda kile kinajengwa na watu wenye uwezo wa kifedha, kinapanuliwa, lakini walima tangawizi wote wa nchi hii, walima tangawizi wa Madaba, walima tangawizi wa wilaya Same, walima tangawizi wa Kigoma, wote watakuwa wana mahala pa kuuza tangawizi. Pili, inatuweka kwenye nafasi nzuri ya sisi kuingia kwenye export. Mheshimiwa Naibu Spika, Nigeria wenyewe kupitia kiwanda chao cha Kaduna kinachoitwa Kachia wana export 9%, yani katika soko la dunia lile tangawizi iliyoko kwenye soko la dunia kuna 9% kutoka Kaduna. Lakini kwa sababu wana kiwanda kikubwa cha tangawizi cha Kachia ambacho kiko Kaduna, kwenye state ya Kaduna, lakini wananchi wa Nigeria wanaolima tangawizi wote wanauzia pale, na kile kiwanda kina export 92% ya tangawizi ambayo inasindikwa pale. Kwa mimi nakiona kiwanda cha Miamba hiki ambacho LAPF sasa inaoingia ubia pale, nakiona kama ni pacha wa hiki kiwanda cha Kaduna Nigeria. Kwa hiyo hapo lazima tukubali kwamba LAPF imemuunga mkono rais. Rais anazungumzia viwanda kwenye nchi hii, anachochea viwanda kwenye nchi hii. LAPF ilipokwenda ikaingia ubia na kile kiwanda cha tangawizi, imemuunga mkono rais. Na washukuru sana